Okay, swali hapo.
Ndio.
So mwanamke hatakiwi kumtongoza mwanaume au ye hana haki ya kupenda akiona mtu ambaye pengine anamvutia amwambie nakupenda ili tujenge familia?
Naweza kusema haki hiyo hana, kwa sababu hawana mwendelezo baada ya hapo. Kuna asilimia 99.009 ya mwanaume kutongozwa na mwanamke akakataa. Anapotongozwa, kitu gani ambacho kinachofata? Yaani mwanamke akamtongoza mwanaume, kinachofata pale ni sexy. After sexy, mwanamke hawezi kumwambia yule mwanaume kwamba mimi nimekupenda wewe uwe mme wangu, nataka uwe 1 2 3 4 5. Nataka unionyeshe hiki, nataka ufanye hivi. Yeye baada ya pale atamwachia lile gurudumu mwanaume aliendeleze. Na kwa bahati mbaya zaidi, sisi wanaume tunajua nani tunamhitaji kwenye maisha yetu. Yaani utakuwa na Mwajuma, utakuwa na Aisha, utakuwa na Rosie, utakuwa na Rachel, lakini unajua kabisa kwamba moyo wangu mimi upo kwa Salma. Ndio mwanamke ambaye ninayempenda. Na ukija kwenye background history utaona ni jinsi gani ambavyo huyu mtu atakuhadisia jinsi alivyopata tabu kumpata huyu Salma. Lakini sasa huyu ambaye anayekuja anakuja bila informations, anakuja bila kuangalia je, hii akili ya huyu mtu na mimi ambacho ninachokihitaji vinaendana.